Cheni TV na kipindi unachokitazama ni Sherehe Yako, na uko nami MC Sweetie, ambapo siku ya leo tuko ndani ya ukumbi wa Pikoro, ambapo leo Bwana Joseph ameweza kupata jiko na siku ya leo tutaweza kupata mambo mengi. Kipindi hiki cha Sherehe Yako tunakwenda kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamejumuika siku ya leo katika kipindi hiki cha Sherehe Yako na wamejumuika katika shughuli hii ya Bwana Joseph. Karibu sana. Nizungumze na anti hapa, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Wewe uko upande wa Joseph, si ndio? Na unatamani kumwambia nini bwana harusi siku ya leo?
Yaani ni siku ambayo ni ya furaha juu yake, ni siku ambayo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema pia yeye mwenyewe kufika kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunavyoenda kumkabidhi mke ni jambo la neema.
Kuchagulia nguo hii mume wako, hongera sana.
Mume wangu. Asante.
Kuna anti pembeni yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Deborah Emmanuel.
Debora, uko upande upi?
Niko upande wa mwanaume.
Tamani kuzungumza nini?
Na furaha tu kubwa kwamba ni siku ambayo tulikuwa tunaitamani sana.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Colex Mbise.
Wewe ni nani siku ya leo hapa?
Mimi ni mdogo wake bwana harusi.
Mdogo wake bwana harusi. Umependeza sana.
Asante.
Unaweza kuniambia kuanzia chini mpaka juu imekosti shilingi ngapi?
Sio hela nyingi. Mimi mwenyewe designer, mimi ndo nimewavalisha wote.
Wewe ndio uliowavalisha wote hapa.
Bwana harusi na mamezi wote.
Unaweza kuniambia wewe tu hapa imekosti kiasi gani?
Sio hela nyingi. Hela ndogo sana, hela ndogo sana.
Kama kiasi gani? Ila umependeza sana.
Asante sana.
Unangu naona wazazi. Hebu ngoja tuende tukazungumze na wazazi tuweze kupata kujua mawili matatu kutoka kwao. Nimetamani useme kitu kwa binti yako leo.
Kwa binti yangu, kwa kweli leo kwangu ni siku ya furaha sana, kwa sababu mtoto anapoolewa, na maombi yetu ni kwamba upendo, na upendo ndio ndoa. Hilo ndilo ambalo nimelitambua na ndilo ambalo nimeona ni jema kwake.
Wewe kama mama mkubwa unahisi kile ambacho umekizungumza na binti yako tutakwenda kuyaona matunda makubwa sana kutoka kwa Francine?
Sana tu.
Unatamani kumwambia nini binti yako leo?
Kumwambia awe na ndoa nzuri, amheshimu mume wake.
Unaweza kuniambia kama baba wa bibi harusi imekukosti kiasi gani kuanzia chini mpaka juu?
Kuanzia chini mpaka juu haipungui kama 500,000 hivi.
Kama 500,000. Aisee, we ni kiboko.
Na wewe?
Mimi hapa nazungumza na Bwana Joseph. Bwana Joseph, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mama?
Safi. Unaionaje siku yako leo?
Yeah, nzuri.
Hongera kwanza.
Asante sana mama.
Jamani, mmeliona hua? Ili ni hua. Mambo.
Bye.
Francisca, umependeza.
Asante.
Francisca, leo uko natural. Yaani uko natural.
Okay, yeah, ndo.
Yaani mtu akikutazama kwa haraka hawezi gundua kama umefanywa makeup.
True.
Na pia umependeza, gauni yako nimeipenda, uko tofauti kidogo. Mabibi harusi tumezoea wakija ukumbini wanatuvalia nguo nyeupe tupu, lakini wewe umechagua pink. Kwa nini?
Ilikuwa ni best choice ya designer wangu. Ehe, na kwa sababu ni receptionist sikuona kama kuna sababu ya kuendelea kuwa na white.
Kwa nini Francisca?
Yeah, huwezi ukawa na ni chaguo ambalo Mungu amenipa. No, yeah. Kwa hiyo huwezi yani unajua unapokuwa unahangaika lazima upate tu mmoja ambaye utaishi naye.
Francisca, unaweza kuniambia kwa nini umemchagua Jay?
Ni true love, nampenda folele. Kwa hiyo sina sababu yoyote.
Umependeza sana.
Thank you, mom. Thank you.
Imekosti kiasi gani?
For kama suti nimeshona mbili, so it's like 1.2.
1.2 million?
1.2. Yeah.
Mwahidi nini mume wako?
Kumpenda, kumtunza, kumjali kadri Mungu atakavyoniwezesha.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Mimi siwezi kuongea mbele ya watu. Mimi kule kwetu tuna zawadi kama ni kijana ameoa, ana mama anatoa kitanda. Kwa hiyo sikuweza kuja.
Jua hiki ni kipindi cha sherehe yako na shughuli yetu mpaka sasa hivi tumefika tamati, na mbele yako kama unavyoona niko na maharusi pamoja na mamaids. Ningetamani tuweze kuzungumza nao na uweze kutambua nini na nini kimeendelea na wao wanajisikiaje. Bibi harusi, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje baada ya shughuli yako sasa hivi kufika tamati? Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana na namshukuru Mungu sana kwa sababu sikutegemea kila kilichotokea.
Unapenda kuambia nini wageni wote waalikwa, ndugu jamaa na marafiki?
Sina cha kuwalipa kwa kweli, nawaombea kwa Mungu awazidishie pale walipotoa maradufu.
Kuna kitu gani ulitamani kukiona siku ya leo lakini bahati mbaya hakikutokea?
Hakipo, yani vyote vimekuwa surprise.
Unaonaje shughuli yako ilivyokwenda mpaka sasa hivi, umejisikiaje?
Iko poa, iko poa mama.
Are you sure?
I'm sure.
Unawaambia nini wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana ambao walikuwepo hapa siku ya leo?
Nawashukuru sana mama.
Safi sana. Hii basi ndio shughuli yetu ambapo siku ya leo tulikuwa na maharusi, bwana harusi Joseph pamoja na mke wake. Na napenda nikwambie tu ya kwamba hiki ni kipindi cha sherehe yako ambacho kinapatikana Cheni TV na kinadhaminiwa na Dr. Cheni ama MC Cheni. Hivyo basi napenda nikwambie tu ya kwamba endelea kutazama kipindi chetu ambacho kinaonekana moja kwa moja katika chaneli yetu YouTube. Unakwenda moja kwa moja kusubscribe chaneli yetu YouTube, yani Cheni Online TV, na moja kwa moja unaweza kukipata na kukiona kipindi chetu. Lakini pia unaweza kwenda kutufollow Instagram kwa kwenda moja kwa moja kwenye page yetu ya sherehe yako. Hiki ni kipindi kizuri sana ambacho kinakupa nafasi wewe mkazi Mtanzania kuweza kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa jijini Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ya Tanzania. Uko nami naitwa MC Sweetie, unaweza kuniita Mama na Sweetie, unaweza pia kunipata Instagram kwa kuandika MC Sweetie. Hii ni Cheni TV, kipindi sherehe yako. Niko bila kusahau nyuma ya kamera ninaye kameramani wangu ambaye anaitwa Salim. Vile vile kwenye upande wa picha mnato niko na mtu mmoja anaitwa Phili, mtu mkubwa sana. Napenda nikwambie tu ya kwamba hii ni sherehe yako. Endelea kutazama kipindi chetu.